ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mimi nilipofika mkuu wa mkoa hapa, kuna uamuzi nimeufanya. Moja ya uamuzi ni kuhusu ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege. Natambua kwamba ili kuboresha uwanja wa ndege wa Mwanza, halmashauri hizi mbili za Ilemela na Nyamagana zilielekezwa kutoa mchango wa kujenga jengo la abiria, na natambua na iko kwenye mihutasari na vielelezo kwamba hadi kufikia Juni 2021 Nyamagana mlichangia bilioni 1.4, yani bilioni 1 milioni 450. Ilemela wameshachangia nao bilioni 1 na milioni 400, na ujenzi ukafanyika. Baada ya ujenzi ule kufanyika, kukajulikana baadaye kuna dosari nyingi na mapungufu mengi, na jambo hili lilisimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, ambao kimsingi hatuna watu wenye weledi. Tumeenda pale kujenga kwa force account jengo la abiria, kujenga kwa force account. Hatuna watu ambao wanajua majengo ya abiria wala kufanya research ya majengo ya abiria yalivyo. Tukajifungia, tukafika airport, uwanja ndio tujenge jengo la abiria. Mapungufu yameonekana ni mengi na fedha zimetumika. Kwa hiyo kukaa na njia mbili. Moja, azma ya kuendeleza jengo la abiria iwepo pale pale, lakini iboreshwe kwa yale mapungufu yaliyojitokeza. Watu wenye weledi huo wapo Wizara ya Ujenzi na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege. Wao wakaomba kwamba jambo hili kwa kweli hatukushirikishwa, lakini kuna mapungufu 1, 2, 3. Kwa hiyo turudishiwe sisi, tufanye tulidesign, alafu tuendelee nayo sisi wenyewe. La pili ilikuwa kujua hatima ya fedha ya jiji na Ilemela, hela walizochangia zinakwenda wapi. Njia ya kwanza moja, je, wawe wabia? Njia ya pili, je, warejeshewe hela? Kwa hiyo uamuzi wa haraka, na nyinyi mmesikia wabunge wanapopiga kelele kwamba airport hii iwe ya kimataifa. Hatuwezi kuwa na airport ya kimataifa kwa jengo la abiria tulilonalo sasa. Hatuwezi kuwa na uwanja wa kimataifa kwa jengo la abiria lililobuniwa na mainjinia wetu wasiokuwa na weledi wa majengo ya abiria ya kimataifa. Kwa hiyo mamlaka ya ndege wao wamelichukua lile jengo. Kwa hiyo uamuzi wa kwanza ambao na mimi nilielekezwa ni kwamba tukabidhi kazi ile haraka kwa mamlaka ya viwanja vya ndege waendelee na ujenzi na hayo maboresho yote ya jengo hilo kuweza kukidhi viwango, wao watarekebisha na waanzie hapo, na tumeshawakabidhi. Kwa hiyo kwa niaba yenu nisingebaki kuwa nasubiria hatima wakati hela zinajulikana mlizotoa, uwanja wetu uendelee kuwa pale. Uamuzi niliofanya na kamati ya ulinzi na usalama ni kurejesha kwa mamlaka ya viwanja vya ndege waendelee na ujenzi, na hata pia kuna hela yao walileta ya serikali kuu bilioni 2 tunazirejesha kwao ili waendelee na ujenzi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, nyie ndio mlioridhia hela ile kutoka. Niliona nitumie nafasi hii kuwajulisha rasmi kwamba tumefanya maamuzi ya kukabidhi Jengo la abiria na fedha bakaa iliyobaki ya kwao, ili waendelee mamlaka ya viwanja vya ndege wenyewe kujenga jengo la abiria. La pili, kamati ya mipango miji, kelele zile ambazo nimezisikia kabla sijaja mzifanyie kazi. Tayari maelekezo sisi kutoka TAMISEMI juu ya sakata lile la viwanja tunayo rasmi. Mapendekezo yale yaliyotolewa ukabidhi, ushawasilisha, mkae myafanyie kazi. Tusingependa kurudi katika hali ile. Mimi sijaja pale, lakini Dodoma niliambiwa kuna kata ya Regosho nini Rogasora. Kuna mitaa wamejenga bila hata kufuata master plan. Wamejenga makazi mitaa kama si 10 si mingapi, wamejenga tu bila kufuata. Nyie si mna master plan? Sasa wenye kutuambia tusimamie hiyo ni kamati yenu. Kwa hiyo tusiumbe, tusimamie kama hiyo Mwanza kweli tunataka iende na ijengwe kwa master. Kwa hiyo wajumbe, simamieni hilo. Nimelisikia, sijalisoma mali, niliambiwa kwenye kikao cha wakuu wa mikoa kwamba unaenda Mwanza kule kuna mitaa si mitano mingapi imejenga bila kufuata master plan. Mwisho wa yote mnaanza kusema wananchi hao wamekosea, wali tulikuwa wapi katika kuwasimamia? Msitupe shida hiyo, na sisi tunataka kura za watu. Baada.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.